Kutii.
Sio maana ya kutii. Bwana Yesu asifiwe. Sio maana ya kutii, na ndio maana kipande kubwa walioandika kutii mamlaka wameuawa na mamlaka.
Naam.
Petro ameandika tuzitii mamlaka, kauawa na mamlaka. Paulo ameandika wameuawa na mamlaka. Akina Danieli, akina Yesu wameuawa na mamlaka. Ni kwa nini? Kwa sababu hawakumaanisha itii mamlaka kwa kila kitu. Sikia maandiko yanafanya, somaje baadaye hapo, somaje. Imetaja mamlaka kubwa sana ya rais na mtawala kuliko hata hiyo wanayosema mtii. Anayo mamlaka ya kumuua mtu aliyefanya kosa lipasalo kufa, hususan la kuua mwingine. Rais anao uwezo wa kutia sahihi na isiwe dhambi, kwa sababu ndiye anayelipa kisasi kwa niaba ya Mungu. Ehe, soma, soma.
Mstari wa 3 Warumi sura ya 13 anasema, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Unasemaje? Watawalao hawatakiwa mtishe mtu kwa sababu ya tendo jema, amtishe mtu kwa sababu ya matendo mabaya. Ehe.
Anasema basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema.
Ndio. Fanya mema ukitaka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, na atakiwa kutishe ukisha kuwa unafanya mema. Yaani kutisha maana kusema sasa kumtii na katika mema kwamba niache mema nikutii. Ukishafanya jema usimwogope. Na yeye hatakiwa hata kutishe. Hatakiwa hata kutishe. Mimi na kila kitu naweza kufanya kila kitu, hapana. Ninapofanya jema usinione adui, usinitishe, usitake kuniua. Ehe.
Anasema wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake.
Ndio. Inatakiwa kusifu unapofanya mema, sio akutishe, akusifu. Aseme wanadamu tuishi hivi.
Mstari wa 4 anasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako
Anasema yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema.
kwa ajili ya mema.
Atakapokuwa anasimamia mema, anafanya mema. Mtawala yoyote anasimamia ubinadamu, anasimamia wema, anasimamia haki, anasimamia usawa. Asiwepo mtu anayemfanyia mwingine ambalo yeye hapendi kufanyiwa, kwa sababu hilo ndo dhambi, hilo ndo dhambi kuu, ndo ubaya mkuu. Usiyopenda kutendewa usifanye. Kwa mwenye mamlaka ni mtumishi wa Mungu akisimamia ubinadamu, akisimamia usawa, akisimamia mema, ni mtumishi kwa Mungu na Mungu anamtambua, na hakuna laana utakayomlaani mhubiri wa aina yoyote, mchawi wa aina yoyote, itamfikia mtawala, itamfikia rais, ikiwa atasimamia wema, atasimamia haki, atasimamia usawa, atawaadhibu wanaowaumiza wengine, atawatiisha wanaofanya mambo mabaya. Hakuna laana ya mchawi, hakuna laana ya mhubiri inayoweza ikamlaani na ikamfikia.
Na mkono wa Mungu unakuwa juu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 4 anasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya
Ndio. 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 Ufanyapo mabaya ogopa,
ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure.
kwa maana hachukui mamlaka bure, upanga mamlaka bure, sio amiri jeshi bure, sio amiri jeshi bure, hajaitwa amiri jeshi wa majeshi yote bure. Hachukui upanga bure, ule ataufyeka na atabaki mtumishi wa Mungu kama utafanya nini mabaya. Ila sio ukifanya mema naye akwambie mimi amiri jeshi na kutii na kufyeka. Hamna, hamna, hamna bwana. Hiyo ni tafsiri potofu wanayopotosha na wahubiri potofu, vipaka panyarodi wahubiri. Yaani kumpa mamlaka mtu yoyote ya kwamba anaweza akakufanya chochote na alisimpate lolote kwa sababu zozote anazotaka. Hapana, huo ni ushauri wanampotosha. Atafanya ndio, wako wahubiri, wako watawala wengi washawahi kufanya mabaya sana juu ya watu wema, lakini ulikuwepo wakati Mungu alifanya kitu fulani juu ya maisha yao kigumu sana.